Mpenzi mtazamaji, kulingana na video ambayo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameweza kutundika, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga aliweza kuaibishwa baada ya wananchi kumshusha kutoka kwa gari lake upande wa Homa Bay kwa kumwimbia nyimbo za Babu, Babu, Babu. Kumbuka kwamba huyu ndiye mama amekuwa akisema kwamba Luo Nyanza haina nafasi ya wale viongozi ambao wanashirikiana naye Edwin Sifuna. Sasa swali langu ambalo ninajiuliza ni je, ikiwa Gladys Wanga amekuwa akisema kwamba Luo Nyanza haina nafasi ya wale viongozi ambao wanashirikiana na Edwin Sifuna, hawa wametoka wapi ambao wanamuimbia Babu, Babu, Babu kwenye mikutano yake?
Gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo joma oriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi makoro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa dhi wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhi e 2027, waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari? ODM! Tuko tayari? Walauru badwe ya Ahero kwaya nyaka chieng'
Sio eti kwamba mkutano huu ulikuwa ni wa Babu, hapana. Mkutano huu ulikuwa umeandaliwa naye Gladys Wanga peke yake. Gladys Wanga organized the rally, but it turned out to be chaotic. It turned out to be a humiliation for her. Hii inakuja siku chache tu baada ya mama huyu kuandaa wahuni watandike Babu. Unahisi ni kwa nini wananchi wa Homa Bay wameamua, ama wananchi wa Kisumu kuniradhi, waliamua kumpigia kelele Gladys Wanga wakimuimbia Babu, Babu, Babu? Kindly subscribe ili uweze kujipatia nafasi bora ya kuendelea kupokea taarifa zetu. Ombi hili la kusubscribe ni kwa wale wageni ambao hawajaweza kusubscribe. Wale ambao mmesubscribe na mnaendelea kunitazama, asante sana. Mtazamaji wangu, mkutano huu wa leo wa Jumamosi tarehe 22, mahala ambapo Mama Gladys Wanga ameweza kuzimwa, unakuja siku chache tu, siku 6 tu baada ya Gladys Wanga kuandaa wahuni ambao waliweza kutandika mkutano wa Sifuna na Gladys Wanga upande wa Homa Bay. Gladys Wanga aliweza kuandaa mkutano ambao akina Sifuna walitandikwa. Nisikilize vizuri. Gladys Wanga ndio waliweza kuandaa. Kina Sifuna walikuwa wameenda pale kuuza ajenda zao. Gladys Wanga wakaona kwamba Sifuna wanaenda kuvuruga ngome yao, wakaleta wahuni wakatandika kina Sifuna. Watu sita, watu wane kuniradhi wakaaga dunia. Magari zaidi ya 8 yakachoma moto. Watu zaidi ya 40 wameachwa na majeraha na maumivu kwenye miili yao. Wengine wanazidi kupokea matibabu kwenye mahospitali mbalimbali. Sasa wananchi wakasema kwamba basi itabidi Gladys Wanga kutokana na kitendo ambacho aliweza kufanyia viongozi wengine kama vile akina Sifuna, akina Babu, ajifungie naye kwenye kaunti yake ya Homa Bay, asitoke pale. In fact, ndio hii kanda ya wananchi kutoka kaunti ama kutoka Luo Nyanza wakikemea Kitendo ambacho Gladys Wanga aliweza kuleta wahuni.
So we are here to condemn the actions that we saw, the massacre that happened in Homa Bay this weekend, this past weekend. We saw people were maimed, people were killed, members of the press were attacked, and it's just because a few rogue political leaders from this region are adamant to insist on a certain narrative that doesn't resonate with the ground. So we've come out as young aspirants to call out the escalation of violence, because once you become so violent in that turf, there are other people who also have turf, and that escalation is expected to even become more going into this electoral cycle. So we are calling out especially the governor of Homa Bay County, Madam Gladys Wanga, and her counterpart, Honorable Peter Kaluma. Your actions, your utterances are very divisive, and this comes on a back where the Luo community are really not in the political race. I'm eyeing the top seat. So I'm wondering, even during Raila's time, when Raila was one of us, as the tribal people might put it, we never really killed each other over certain difference of opinions. So we are wondering why then would a Luo kill another Luo, maim another Luo, target another Luo, eliminate another Luo simply because he wants to defend a person from a different tribe that isn't even theirs. So what then is this senseless blood that we are seeing, bloodshed that is continuing? So the goons who are being employed, we are seeing, are coming from the top echelons of government, including the permanent secretary of security, the interior, has been aggressively mentioned. And we want him to come out in no uncertain terms to alienate himself from these characters by making sure that these people have been held to account.
Wacha nikuambie mtazamaji wangu, kitendo kile cha Gladys Wanga kuleta wahuni wakishirikiana na Opondo Kaluma Peter kuleta wahuni wakashambulia Sifuna kilionyesha ni kitendo kwamba viongozi hawa hawajaweza kukomaa akili, kwa sababu you attack your competitors with ideas, not attacking them with crude weapons, not attacking them kutumia risasi na mapanga. Attack them using ideas, attack them using the development ambazo umeweza kufanya. Wapenzi watazamaji, na nitarudi kuwaeleza hili. Gladys Wanga na kikundi chake cha kina Opondo Kaluma sio eti kwamba wanamuundia William Ruto kura, wanaharibu kura za William Ruto. That is the fact you have to know. Wanaharibu kura za William Ruto, na hilo ndilo William Ruto anapaswa kujua kwamba wanamuharibia kura. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa mtazamaji wangu, kitendo cha Gladys Wanga kuunda wahuni ambao waliweza kushambulia akina Babu Sifuna, James Orengo kiliweza kuonekana kwamba ni kitendo ambacho Gladys Wanga hataki wale ambao wako na msimamo kinzani na ule msimamo wake. Kwa hivyo imefika mpaka mahala ambapo wananchi wameanza kusema basi Wanga akienda sehemu zingine za taifa letu la Kenya, iwe Kisumu, iwe Siaya, iwe Migori, iwe Kisii, atakuwa anapigiwa kelele. Kwa nini? Hakuruhusu viongozi wengine waweze kuuza sera katika eneo bunge lake. Ndio maana unaona wananchi wako na hasira. Kumbuka kwamba huu mkutano ambao Gladys Wanga ameweza kupigiwa kelele, mtazamaji wangu, yeye ndiye aliweza kuandaa gari ambalo lilikuwa na kipasa sauti ni chake, yeye ndiye alikuwa anazungumza. Mkutano yeye ndiye aliweza kuitana akisema kwamba oh, sisi hatuwezi tukarudi kwenye maandamano, oh, sisi tuko kwa broad based government. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na namna ambavyo wananchi wa Homa Bay ama wananchi wa Kisumu kuniradhi waliweza kumzima bwana ama Bi Gladys Wanga? Ha? Walimwambia akaenda kuzungumza, unasikia Babu Babu amejionea aibu mbaya sana. May God bless you.